Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
Bwana, kama kawaida ni mtangazaji wako wa TV uipendayo ya LUGORA TV Online, na leo hii niko hapa na mgeni wangu ambaye nimekuja kumtembelea nyumbani kwake pande fulani za Kimara hapa, lakini ni mgeni ambaye amekuja hapa na tunataka tupige naye story mbili tatu. Tuko nje kidogo ya studio, tupo kwa mkurugenzi au siwe pembeni kidogo hivi. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Kwa jina unaitwa nani lada?
Kwa jina la kisanii naitwa Sovini Boy, lakini kwa jina la kawaida nalotumia najulikana kwa Charles Francis.
Sauti. Okay, ni fani gani unaoifanya?
Fani ninayofanya mimi nafanya mziki, nafanya Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Lada, unaweza ukatuambia muziki ulianza lini?
Mziki ni kwamba na muda mrefu toka nimeuanza, tuseme kama labda ni miaka 10 au zaidi ya 10.
Okay, mpaka sasa una kazi ngapi
Kwa sasa hivi bado sijafanikiwa kurekodi, lakini nipo kwenye harakati za kurekodi na nyimbo nyingi sana za kurekodi.
za kurekodi? Labda tu Watanzania wanataka wategemee kazi zako, watazisikia kupitia watu kutoka katika mkono wa nani labda?
Mkono tuseme tu kwamba labda nyimbo zangu nitakakoenda kuzitolea ni kwamba nitazitolea kwenye kampuni moja inaitwa LUGORA TV.
Bwana, kumbe mtoto wa nyumbani atatolea LUGORA TV, Lugora Record, au sio? Chini ya usimamizi Mahumi na kubali saluti miaka 1000. Sasa labda nataka nielewe hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza kupata connect ya kuwapata Lugora, kwa sababu huwa ni hawapatikani kiurahisi.
Lugora nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nasikiliza radio fulani, sikumbuki kwamba ilikuwa ni station gani.
Yeah.
Nilisikia kuna msanii ambaye alikuwa anatambulisha ngoma zake, ina maana kuna conductor ambazo walitoa, ikabidi nichukue nikawasiliana na huyo jamaa.
Walizitoa pale
Sasa sikutambua kwamba yupo kwenye cheo gani, lakini kumbe nilibahatisha kumpata mhusika rasmi wa kampuni ya LUGORA TV.
kampuni. Ah, sasa itakuwa ni Radio Free Africa hiyo. Bwana Faustini mwana wa Stefano, saruti miaka 3000. Eh bwana, sasa tunataka tuelewe sawa, umeshafika Lugora. Je, Watanzania unawapa siku ngapi ambavyo tayari audio angalau utakuwa umeshatambulisha kazi kali kabisa? Watanzania wasubirie kwa hamu wa kazi, yani wale wazee wa fans wa Lugora. Unajua watu kuna watu washabiki wewe kama 10,000 hivi na kidogo. Umeona wanasubiri itakuweje?
Kiukweli ni kwamba siwezi nikasema kwamba itachukua muda mrefu sana kutoa ngoma, lakini na uhakika ndani ya siku mbili tatu hizi ngoma zangu watazisikia, na sio moja, ni zaidi ya moja.
Utakuwa umeachia. Asante sana. Tutarudi kwa wakati mwingine baada tu tumeshaona kwamba kitu chake, lakini kabla hatujaondoka limjue kwamba Sovini nani. Mwaga mistari kidogo bwana, Tanzania nataka wafahamu. Kameramani tusogelee.
Jisovini nateseka nangaika na mawazo mchana usiku silali, nimeshindwa hata kufanya chochote, unaniliza mpenzi wangu esidi. Jisovini nateseka nangaika na mawazo mchana usiku silali, nimeshindwa hata kufanya chochote, unaniliza mpenzi wangu esidi. Naweza nikaishia hata
Asante sana. Mmesikia chombo. Ina maana hicho ndio Tanzania wanakubali kwamba tutaanza nacho
hicho ni kwamba nimewapa tu, lakini kuna ngoma kali zaidi ya hiyo.
hiyo ambayo inakuja.
Yeah.
Eh bwana Mtanzania, naomba uendelee kutufuatilia katika TV yako ipendayo LUGORA TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hayo mambo yote yanapatikana ndani ya Lugora. Ni wako Kapangu kutoka Dar es Salaam Tanzania. Nilikuwa na ndugu yangu hapa, kwa pamoja tunasema kwa asante sana.
LUGORA TV kwa heri.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.